Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Nyang'wale imepongeza utekelezaji wa miradi ya maendeleo kupitia ilani ya CCM yenye thamani zaidi ya shilingi milioni 900. Miradi hii inahusisha ujenzi wa mabweni ya wanafunzi, nyumba za watumishi na usimamizi thabiti ambao umehakikisha ubora wa miradi hiyo uko juu. Akizungumza wakati wa ziara ya kutembea na kukagua miradi hiyo, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Nyang'wale Alhaji Adam Mtole alisema wameridhishwa na kasi ya utekelezaji wa miradi hiyo. Aliongeza kuwa hatua hiyo ni ushahidi wa juhudi kubwa za Rais Samia Suluhu Hassan kuhakikisha watoto wanasoma katika mazingira bora na kuwepo makazi salama kwa watumishi wa umma. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Nyang'wale Grace Kingalame alisema serikali imefanya kazi kubwa kuhakikisha miradi yote inasimamiwa kwa umakini na kukidhi viwango vya ubora na thamani ya fedha zilizotolewa. Hii ni News Update Media.
Utafikiri yalitolewa sehemu yakaja kuwekwa. Zamani tulizoea miradi, mnaweza mkaanzisha mradi ukakaa hata miaka 8 haujakamilika, lakini leo mradi unaletewa fedha za kuanzia chini mpaka kwenda kukamilisha. Haujaisha ule mradi tayari tena fedha zingine zimeletwa. Na haya mambo ukiangalia, sisi watu wa Kanegere ni kama vile tumependelewa. Ukipiga hesabu ya kuanzia mwaka juzi na leo, tuko Januari sasa hivi. Afisa tarafa amesema hapa zaidi ya B na plus, si ndio? Ni hela nyingi sana hizo. Lakini yote yote hayo, Simba mwanamke Dr. Samia Suluhu Hassan, tunaposema haijawahi kutokea kwa kweli, watu wao wanatuelewa, wasio wanatafasiri vingine. Watu walifanya, sio kwamba waliotangulia tunawabeza, hapana, lakini yeye kaenda mbali zaidi. Ni ukweli usiopingika. Kama kweli hata sisi kwa Nyang'wale ikitokea kwamba sasa tarehe kamili ya uchaguzi imetangazwa, mwananchi ambaye una sifa zote za kwenda kupiga kura ukaona haina maana, ukaenda na kufanya shughuli zako, ukaachana na kwenda kupiga kura, utakuwa hujamtendea haki huyu mama. Tunajua kabisa kwamba anashinda, lakini tunataka ushindi wa heshima. Sasa mtu kama amekufanyia mambo mazuri, na wewe unatakiwa umlipe mambo mazuri. Wema hulipwa kwa wema. Na ndiyo maana unaona ziara ambazo mnaenda kukagua miradi ambayo ina matatizo. Sasa hizi tungekuwa labda hata mradi wa pili, lakini tumeanza saa ngapi? Sikaribia saa 5 na kitu. Sasa hivi tumeshamaliza. Kila mnapofika ni kupongeza, kila mnapofika ni kupongeza. Challenge zaidi ilikuja labda kwenye wapi? Kule Nundu kule kwenye ubao, si ndio? Ubao unatakiwa kama huu. Unaona hata mimi nimekumbushia. Mimi nimesoma shule za maporini kule. Paelekeleki, lakini hapa si unaona nimekamata chaki imeteleza tu. Safi kabisa watu wa Kanegere. Endeleeni kwa umoja huu, lakini sio mara ya kwanza leo. Tumekuja hapa safari nyingi. Mapokezi yenu kwanza tunakuta watu mna furaha kwanza, mnajiamini, hamna mashaka na miradi. Ukiambiwa CCM oye unasema kweli kwa kujimwambafai oye. Kila kitu kinajieleza.
Wanaohusika kuja kusimamia miradi, kwanza DC ndo namba moja, lakini pia mkurugenzi na timu yake wanafanya kazi nzuri. Ndio maana hata ulipoanza darasa la kwanza tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, uliridhishwa na hali ya ujenzi. Kama ambavyo amesema katibu tawala, tunaendelea na ujenzi. Kwa hiyo ukamilishaji wakati ukifika, vibao vyote vitafanana na kibao ambacho tayari ukamilishaji wake umefanyika. Kwa hiyo hakuna wasiwasi kwamba watu wanakuja site. Mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa, lakini sio muumini mzuri sana wa kuenenda na watu ambao hawafiki site kusimamia shughuli zao. Mainjinia wanakuja, ndio maana hata ujenzi uko vizuri. Kibao sio jambo kubwa sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na tukuhakikishie kitakuwa sawa sawa na kibao ambacho umepita ukakiona kiko vizuri.
Mradi huu ulianza tarehe 26 mwezi wa pili ambapo ulitengewa kiasi cha shilingi milioni 92. Mpaka sasa tumetumia kiasi cha shilingi milioni 81,088,800. Pesa ambayo haijatumika ni shilingi milioni 10,911,200. Hatua ya mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka sasa mradi uko kwenye hatua ya ukamilishaji. Matarajio. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu unatarajia kukamilika mnamo tarehe 31 mwezi wa kwanza 2025. Faida za mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu Unatarajia utakuwa na faida zifuatazo: Moja, kuboresha ufundishaji shuleni. Mbili, utarahisisha huduma kwa wageni pamoja na wanafunzi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Jumuiya ya Sekondari Nyabakamba inayofuraha kukukaribisha kwa dhati kabisa kuitembelea shule hii. Hakika tunakukaribisha sana, na ikikupendeza waweza kuchukua moja kati ya maombi yetu mawili ya vipaumbele ambayo ni kukamilishiwa nyumba ya mwalimu 2 in 1 ambayo boma lipo limejengwa kwa nguvu za wananchi tangu 2022 na lipo hatua ya lenta, pamoja na hosteli kwa ajili ya wanafunzi wa kike.